Yes, hii ndio sehemu pekee ambapo ibada huwa inaanza na baadaye kuachilia upako wa wewe kuruhusiwa kwenda kanisani. Karibu sana kupitia Gospel Tracks ya Clouds FM kutoka nyanda za juu kusini. Naomba niseme shukran na asante. Mimi ni Yuda J. Ebana, nimetembelea moja ya studio ya Digital Sound Production iliyopo Uyole ndani ya jiji la Mbeya, eneo fulani hivi la Itezi. Nimekutana na Mr. Digital aka Shukuru Million. Yeye anazungumziaje kuhusiana na waimbaji binafsi kuwa wengi sana studio, tofauti na zamani tulikuwa tunaona kwaya ndio zinafanya vizuri na watu wengi sana kama kwaya wanasogea studio kwa ajili ya kuweza kurekod, lakini kwa sasa hivi imekuwa kama tofauti sana.
Kwa kweli waimbaji binafsi wanakuwa ni wengi kuliko kwaya, nadhani ndio hivyo, lakini ingawa pia majira yanatofautiana. Kuna nyakati unaweza kukuta kwaya wamekuwa wengi kidogo, kuna wakati unakuta waimbaji binafsi wanakuwa ni wengi.
Waimbaji wamekuwa wengi, ni wale wanatoka kwenye kwaya au inakuwaje?
Yeah, of course unakuta waimbaji wengi wanatokea kwenye kwaya. Kila kwaya sasa inazalisha waimbaji, kila kwaya inazalisha waimbaji. Mtu anaacha kuimba kwaya anakwenda kuimba binafsi, na mwingine naye akiona mwenzake amerekodi na yeye anaenda kule. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba kwaya zinazalisha sasa waimbaji, na mara zote inapotokea hivyo unakuta yule mwimbaji aliyekuwa anaimba kwaya akianza kuimba binafsi anaacha kuimba kwaya. Waimbaji wanapozidi kuongezeka, na ndipo ajira zetu zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu kama kwaya ikirekodi mara moja albamu, alafu nikapata katika kwaya hiyo ya waimbaji wanne wakarekodi albamu, unaona kwamba anakuwa anafanya kazi nyingi zaidi kuliko kama ingebakia kwaya yenyewe peke yake. Kwa hiyo kwa sisi maproducer, kuongezeka kwa waimbaji wanaotokea kwenye kwaya kwa sisi ni advantage, kwa sababu tayari tunakuwa na waimbaji wengi kwenye mastudio. Lakini kwa habari ya kwaya ni hasara, kwa sababu kwaya zinakufa, zinapoteza waimbaji muhimu, zinapoteza watu muhimu ambao wangeweza kuisaidia kwaya kufika mbali. Kwa kwaya ni pigo, lakini kwa maproducer naweza kusema
Nimeona sasa hivi kuna digital sound and video production.
Sisi kama Digital Sound ndio hivyo, tumeshajiandaa vizuri. Madirector wetu wako vizuri, ndio kama unavyoona video zetu, kama umeshabahatika kuziona ziko fresh, na tunafanya kazi ambazo naamini mtu atatamani kuiona video kwa muda mrefu kidogo.
Okay, na vipi soko limekaje la audio na video? Mnashindana vipi na watu wengine ambao wanafanya kazi kama hizo?
Nadhani wewe mwenyewe umefika hapa asubuhi umekuta kwaya na naweza kusema tumejiimarisha vizuri sana, na soko letu hatuna shaka nalo. Digital Sound and Video Production hatuna shaka na soko, sababu soko letu tumelitengeneza vizuri, na nafikiri kinachofanya soko kuwa vizuri ni ubora wa kazi. Unapofanya kazi bora, basi unakuwa unajiamini kutengeneza soko lako vizuri, lakini wasiwasi wa kuanguka kwa soko lako ni pale kazi inapoanza kuwa mbaya. Kama kazi zako zikiwa mbaya, basi ujue na soko lako litakufa. Lakini digital tumejihakikishia vizuri kabisa kwamba soko letu litabaki kwenye ramani vizuri, na kwa sababu kila unapoitwa leo tunazidi kufanya kitu kipya zaidi, tunazidi kufanya mziki mzuri zaidi, tunafanya video ambazo zina ubora zaidi. Kwa hiyo tunajiamini kwamba soko letu litazidi kudumu na huenda likawa kubwa zaidi kuliko hata hivi ambavyo sasa hivi lipo.
Haya, hiyo ndo hali halisi kutoka nyanda za juu kusini. Inaonekana kama maproducer wa mziki wa Injili wanakuwa wanafaidika sana kupata watu tofauti tofauti wakiwa kama masolo artist. Usiache kuendelea kusema shukran kwa yule ambaye anakuvusha eneo moja kwenda lingine, ikiwa tuko kwenye mwezi wa kusema asante, wa kutoa shukran. Naomba niseme shukran kwako wewe ambaye umeendelea kupata habari mbalimbali na motomoto kabisa.